Amka, songa mbele. Kwani wale waumini unawaleta wewe pale kanisani? Kuna mtu anakuandikia barua kuja kanisani? Kuna mtu Jumapili anakupigia simu kuja kanisani? So unaamka mwenyewe. Aliyekuhubiria kwenda kanisani nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atawafundisha. Kwenye kukemea tukemee, kwenye amani tuseme amani, kwenye furaha tuseme furaha. Kila mahali. Baba hawezi kuwa mkali Januari, Desemba. Wewe ukiwa mkali endelea kuwa mkali. Mimi kama baba mwema nazungumza nao kwa amani. Yupo Mungu anayewapenda wapendwa. Tubu, tie moyo mwenzio, amka twende. Hata kama umeachwa na mwanamume usitamani kufa, ujaja na mwanamume duniani. Mwanamume ni kama daladala, mtaachana, kila mtu atateremka kituo chake. Mwanamke ni kama daladala, songa mbele. Mwangalie Mungu mwenye rehema, ndio maana upo hai.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Kwa nini unahubiri kirahisi hivi? Watu wanafurahia kanisani, wapo kanisani wanafurahi, wanatamani wakuone. Mpaka watu mitandaoni wanaulizia huyu mtumishi anapatikana kanisa gani, tukashuhudia ibada yake. Yaani wanaburudika, wanafurahi, wanajifunza.
Kanisani ni mahali ambapo tunakwenda kusema na baba yetu. Baba mkali kila wakati, baba gani huyo? Baba mkali anaharibu watoto. Mwalimu mkali anachapa chapa anaharibu watoto. Walimu hatuji kuwatisha wale watu. Unawatisha watu waliokuja na sadaka yao, alafu unadai buku mbili yao. Una mawazo wewe. Unakuja kuwatia moyo. Kanisani tunawatia moyo, usifanye dhambi, hatujafika. Safari inaendelea, usikate tamaa. Amka twende. Hii ni safari ya kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi Kanaani. Ukizubaa utaingia. Hii ni safari kutoka kwenye dhambi kwenda uzima wa milele. Mtu ametenda dhambi tayari, amejeruhiwa. Wewe unamkemea, utakwenda motoni, utaungua. Ish. Kwa hiyo naogopa hiyo, watu hawaogopi jela, kifungwa miaka 30 nao wanafanya. Umalize tatizo kwa tatizo. Wewe umaliza mgogoro kwa mgogoro. Mtu amekosea afu unamtisha. Kumchoma moto kibaka sio kumaliza wizi. Unachoma moto mwingine anaiba pale pale. Mpaka utengeneze moyo wake, aone ile faraja, aone amani ya Mungu, aone Mungu anayezungumza naye kwa upendo. Pamoja amekosea lakini anamuita kwa upendo. Ndicho ninachofanya mimi ibadani. Watu wamekuja wenyewe. Wamekuja na sadaka ya muda. Hakuna kitu kigumu duniani kama muda. Wamekuja na sadaka ya hela. Waambie furaha ya Mungu. Pamoja mmetenda dhambi, Mungu anawapenda, njoo. Amka twende, usikate tamaa. Ni injili ya kutia moyo na kuambia watu wasiendelee na dhambi. Kuna uzima wa milele, lakini kwa amani approach. Lugha ni nzuri kweli ujue kwenye maisha. Hata Nabii Nathan alipokwenda kwa Daudi, alichukua mke wa jemedali wake Uria, alizunguka kumwambia umetenda dhambi, utakwenda motoni Daudi. Angeuawa yule mfalme. Wakati mwingine watu wengi wanashindwa kuokoka kwa sababu ya lugha zetu ujue. Unamsema mtu keshaingia shimoni. Mpelekee kamba atoke. Kule shimoni unamwambia kwa nini umeingia? Huna mawazo wewe. Mjinga wewe. Siku hii inamsaidia nini? Mtoe kwanza. Ndio maana naishi na vijana wa dawa za kulevya, si hangaiki nao. Ile dhambi ni jibu la maswali ya maisha. Ngoja nimtafutie jawabu. Lile ni jibu kwake. Mimi nazungumza kama baba anazungumza na familia yake. Sio kila wakati baba anafoka tu. Hata maombi ni mtoto anazungumza na baba yake. Hivi utaomba kwa babako kila wakati unalia tu. Unalia tu kila wakati. Wewe ni mkosa. Saa zote unalia hii baba. Watu wengine maombi yao ni kulia Januari, Desemba. Unazungumza na Mungu, unazungumza na nani? Unazungumza na mkuu wa gereza utoke gerezani au nani? Unazungumza na Mungu baba yako. Wale waumini ni watoto wa Mungu. Wamekuja kwa baba yao Mungu. Mimi ni kaka yao au dada yao, kiongozi wao. Mimi nawaelekeza yupo Mungu anayewapenda. Pamoja mna mapungufu, rekebisha mapungufu yako. Tubu dhambi yako, Mungu bado anakupokea. Wanadamu wamekuacha, wanadamu hawakupendi, Mungu anakupenda. Ndio maana uko hai. Zaburi ya 94 mstari wa 14. Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu. Hakutupi. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31. Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu milele. Tunawatangazia bado iko huruma ya Mungu, bado iko rehema ya Mungu, bado uko upendo wa Mungu. Sasa unawatangazia upendo wa Mungu uko unafoka. Upendo gani? Upendo unazungumza kwa lugha ya amani. Biblia inasema ulimi safi ni mti wa uzima. Hata kama mtu amekosea, ukizungumza naye kwa lugha nzuri unamrudisha kwenye uzima, kwenye uhai. Mithali sura ya 15 mstari wa 4. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Watu wengi wamevunjika moyo kwa maneno mabaya huyo. Baada ya kumtia moyo, umeferi form 4, shule bado ipo. Nataka kusoma, tusonge mbele. Kufeli sio kushindwa maisha. Sio kwamba hapo mtu mmoja akaniambia kukemea kunatoka wapi. Sio kila wakati wa kukemea. Unakemea watu wanaokuja kanisani, watie moyo, wasonge mbele, wajikungute, waamke tena, tunaamka tunasonga mbele tena. Kwa hiyo ukizungumza hivi kuwapa furaha watu wasema ukukemea kuko wapi? Sasa hao watoto wako wale ni watoto wa Mungu, wale wamekuja kwa Mungu, hawajaja kwako. Wewe hujawaandikia barua ya kuja. Umewapigia simu asubuhi.
Roho Mtakatifu ndo amesema nao. Amka asubuhi pamoja na mapumziko, songa mbele, nenda kanisani. Roho Mtakatifu amewahubiria. Yanayowaponya sio mahubiri yetu, Roho wa Mungu aliyewaleta. Wakutane na Mungu na unawaonyesha Mungu yupo, hajawaacha. Amka, songa mbele. Kwani wale waumini unawaleta wewe pale kanisani? Kuna mtu anakuandikia barua kuja kanisani? Kuna mtu Jumapili anakupigia simu kuja kanisani? So unaamka mwenyewe, aliyekuhubiria kwenda kanisani nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atawafundisha. Kwenye kukemea tukemee, kwenye amani tuseme amani, kwenye furaha tuseme furaha. Kila mahali. Baba hawezi kuwa mkali Januari, Desemba. Wewe ukiwa mkali endelea kuwa mkali. Mimi kama baba mwema nazungumza nao kwa amani. Yupo Mungu anayewapenda wapendwa. Tubu, tie moyo mwenzio, amka twende. Hata kama umeachwa na mwanamume usitamani kufa, ujaja na mwanamume duniani. Mwanamume ni kama daladala, mtaachana, kila mtu atateremka kituo chake. Mwanamke ni kama daladala, songa mbele. Mwangalie Mungu mwenye rehema, ndio maana upo hai. Ungepewa nafasi wanadamu wangekuua. Mungu bado anakupenda pamoja na dhambi zako, anakukaribisha kwa amani. Njoo kwa furaha kwa Mungu. Na wahubiria furaha ya Mungu, pendo la Mungu, thamani ya Mungu.
Sasa wewe unakabiliana vipi na wale watu labda wanaokuwa na kusema negative kwa vile unavyofanya? Labda wao wameshazoea aina fulani ya mahubiri, wewe unavyowaletea hivi upya wafurahie, lakini bado kuna watu wanaleta comment za negative.
Wao wameharibiwa na wazazi nyumbani. Kwa hiyo hicho ni kizazi cha nyau ni nyau. Nyau hawezi kuzaa mbuzi. Yaani wazazi wao pale nyumbani wanasema watu kutwa nzima. Kwa hiyo na wao wanarithi hiyo. Kwa hiyo huwezi kukataa urithi huo. Kila mtu anarithi kitu chake, wengine wanarithi mali, wengine wanarithi kusengenya watu. Huo ni urithi wake. Sasa mtakataa urithi wake, ndio amerithishwa hiyo. Kwa hiyo wanawapongeza, lakini nawaandikia nitukane tena, mimi napenda kutukana. Hakuna tusi jipya. Duniani hakuna jambo jipya. Anaandika kwenye Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8. Lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho halishibi kuona, sikio halikinai kusikia. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Watu wa kutukana wapo, ndio kipaji chao. Kuna watu wana kipawa cha kutukana. Yaani akiamka lazima atukane mtu. Hata mwenyewe anajitukana. Sasa mimi nikoje mimi? Anajitukana mwenyewe hujui. Mimi sina akili nini? Mwenyewe anajitukana. Kuna mtu hajasikia anajitukana mwenyewe. Mimi akili zangu hazina akili nini? Unajua kishafika kiwango kibaya. Anajitukana mwenyewe. Kwa hiyo hao ndio kipaji chao. Mimi wanawapongeza pia. Wapo hao watoto wa kina Kaini hao. Wameharibiwa nyumbani. Tangu wanazaliwa wanasikia wazazi wanasengenya watu. Huyu hata kama hujagombana naye anakutukana, hata kama hujamsema yeye. Yaani anatafuta mtu wa kutukana naye tu. Kulikuwa na familia moja kila siku lazima wagombane miaka ya nyuma. Ukiacha kugombana na sufuria mlangoni, ukikwaa tu ugomvi unaanza. Nilikuwa nakutafuta wewe, unaona. Wewe ukiuliza nani kaeka sufuria hapa, ndio nilikuwa nakutafuta. Kwa hiyo hicho ni kizazi hicho ujue. Hiyo ni roho. Mtu yule asipotubu mpaka watoto wake wanakuwa hivi hivi. Maisha yote ni kizazi hicho. Usiende kuoa huko. Hiyo roho. Usiende kuolewa huko. Hiyo ni roho kamili. Kwa hiyo hao wananitukana wala sipati shida. Ukitaka usisemwe nyamaza. Ukisema unasemwa. Ukitaka usipigwe usipige. Kwenye boxing ukipiga unapigwa. Wakati mwingine watu acha waseme, watu wana mtazamo wao, ni kipawa. Kila mtu ana kipawa chake, kila mtu ana urithi wake. Amepewa urithi na wazazi wa kusengenya watu, kutukana watu. Hivi hivi haiwezekani. Ukikuta wazazi wanasifia watu nao utasifu watu. Hata wewe kwenye vyombo vya habari watu wanakuta wanaandika, hujauliza maswali vizuri. Yeye hana hata speaker. Hana. Na ukimpelekea mic anatetemeka huyo. Lakini yeye haangalii jambo zuri kwamba wewe umefanya jambo zuri, umekuja kuhoji huku tunapata elimu. Yeye haangalii hilo. Anaangalia utakosea wapi. Yaani watu hao ni kama vile nini wafanya utafiti au wachambuzi wa kukosea tu. Na hata akioa mke na mume au akiolewa mtu naye hawezi kwenda kwenye maisha. Hata pale nyumbani haangalii jambo jema hata moja. Anaangalia utakosea wapi? Utakosea wapi? Atasema sauti haijatoka vizuri. Asemi kama kuna mafundisho hii. Unaona? Atasema umehoji vibaya. Picha haijaonekana vizuri. Yaani yeye vitu vyote anaangalia picha. Utafikiri anataka kuoe huyu. Au anataka umuoe huyu. Yaani anaangalia picha pia anafanya mambo ya warembo. Watu unasikiliza elimu. Ndio maana hata nyimbo nyingine zinaimbwa lakini sauti mbaya akiwa watu wasikiliza message. Watu wasikilize maneno yale. Kuna kitu mtu anapata huko. Katika kila mzoga itoke asari. Katika kila jambo baya itoke jambo jema. Watu wengi wanaangalia jambo baya tu. Unakuta analaumu serikali Januari Desemba, jambo baya tu. Wala hasemi hata hapa Ubungo jamani, hata sasa foleni hamna, wala haioni. Yeye anaona bado kuna foleni macho yake. Huyu anahitaji ukombozi wa fikra huyu ili aseme jambo jema. Hiyo ni roho ya kurithi ya kizazi cha tatu na cha nne. Hizo ni roho za kuombea ujue. Kwa hiyo mimi wakinitukana huko nawaandikia hata nitukane tena. Kila siku asubuhi mimi napenda kutukana huyu. Maana hakuna tusi jipya. Unasema wewe unahubiri mzaha, nasema mimi nataka kwenda kukaa na shetani jehanamu.
Shetani atakaje peke yake, shetani wa watu? Wewe kama una umhurumii, mimi namuhurumia pia. Tumemuombea tangu miaka yote, kanyaga, fukia, bado anatoka. Yaani shetani wakati na sisi watumishi kama mandonga na nani. Maana tunapigwa tu. Kila tukiomba toka, fukia, dhambi inaendelea. Anatoka tu. Tena yeye anayeshindwa ndo anasifiwa. Anaombewa sana ujue. Shetani anatajwa sana kuliko watu wema. Kwenye makanisa nenda kasikize jina la shetani na wachawi wanatajwa sana. Wanaopigwa ndo wanasifiwa ujue. Yaani shetani ndio sifa yake. Shetani aondoke sana, anasifiwa sana. Unahubiri mzaa. Yaani yale maneno mabaya. Sisi kila siku tunaomba, na ukienda kusikiliza makanisa yote jina la shetani linatajwa sana. Huyo huyo anayepigwa sio Mungu. Shetani toka, shetani moto, shetani tunakukanyaga, tunakufukia. Maana yake ana nguvu, anatutesa huyu. Kuna haja gani ya kutaja kitu ambacho kimeshindwa? Saa zote unataja, kuna haja gani ya kutaja uchawi ulioshindwa? Maana yake anatudunda. Anasifiwa, anatukuzwa. Kwa hiyo kukosoa bwana, mimi wala sipati shida nao. Hao ndio kipawa, ndio urithi. Jicho lao linaona makosa tu.
La mwisho, mtumishi, una uhuru katika vyakula vyako, labda vinywaji vyako, kwamba unaweza ukala chochote ukanywa chochote, au kuna limit kidogo kwamba labda pombe, chakula, labda nyama ya nguruwe, sili, labda vitu fulani, kwa mujibu wa Biblia kama inavyoandika kwamba kuna vyakula ambavyo vimekatazwa.
Mazingira ndio unaweza kula chakula. Mazingira gani hapo? Ile staple food. Kwa Mnyakyusa halisi mlenda hali. Tulitoroka kwenda Malawi. Pale Malawi mwenzangu akataka kufa mlenda. Mimi anataka kutoboa mlenda tonge katikati kama mchuzi, acha ajiogeshe mazingira. Kwa hiyo mimi nakula chakula ambacho kiko kwenye mazingira. Ila ulabu pombe sinywi. Pombe iliharibu safari ya wazazi wangu. Hiyo hiyo sinywi. Alafu mimi mwenyewe hapa nilipo kama nimelewa. Kama ujipime, alafu niongeze na pombe na kuwa na akili. Pima akili yako. Sijanywa nimelewa. Kwa hiyo wakati mwingine wengine wanadhiri, hawapaswi hata kutumia pombe kwenye maisha. Mwingine akinywa bia 10 anaendesha gari. Mwingine bia 2 mtajua kijiji kizima. Na Kiingereza kimo, Kifaransa kimo, bia 2. Ngapi 2? Kwa hiyo wewe ujipime na mwenyewe. Huwezi kula chakula zaidi ya ulivyo. Mimi umri wangu ni kama gari kilikuu, huwezi kujaza mzigo wa fuso kimo changu. Nakula ugali kama mzigo wangu kama kilikuu hiyo. Kwa hiyo mimi pia mwenyewe akili yangu naijua, hapa nikitia na ulabu hapa, gari itawaka. Wewe ujijue mwenyewe. Wewe pombe sinywi. Na umri huu sasa wa uzee naanza kuagana na vitu mbalimbali. Kwa hiyo nakula kwa tahadhari umri huu. Weight kimo hiki na uzito wangu tofauti. Usijishindilie tu machakula umeshazeeka. Ukishazeeka unachagua ili uishi muda mrefu. Sio manyama una kitambi tu mashindano ya vitambi. Utaondoka mapema. Unapakia zigo kama kijana. Unaondoka mapema. Mimi hapa raia wa nchi mbili saizi, raia pacha mbinguni na duniani. Naanza kuepuka vyakula vya duniani, soda kaa pembeni. Vitu vitamu vyote naanza kukimbia huyu. Nakula vitu vya kunifanya nisogee kidogo, nitunze watoto wangu na familia yangu. Hata mlo jiangalie, kama unataka kuishi muda mrefu, haya kula vizuri. Kula kwa utaratibu, sio unashindilia. Fanya kazi. Si mmenikuta hapo nafanya shughuli zangu. Kama asili chakula bila jasho. Wanaume wengi wanakufa mapema, wanawake wamewaroga, sio kweli. Wanaume wengi wakirudi wanakaa tu nyumbani, wafanye kazi. Wote wametoka kazini, yeye amekaa. Mpaka viatu anavuliwa, nafikiri wanampenda. Wanakuua hiyo, kuvua viatu. Nivueni viatu watoto.